Ya kwetu tumenunua kile kiwanja, nimetoa 1,300,000.
Haina shida.
Umeona? Sasa huyu baba kiwanja kile sio cha kwake, kiwanja kile ni cha shemeji mtu, yaani shemeji
Shemeji yake
kiwanja kile ni cha shemeji mtu huyu baba huyu. Kwa hiyo yule mama yule baada amefiwa na mume wake. Kwa hiyo sasa kuona kwamba kiwanja kile tazulumiwa, maana kuna matapeli akisikia tu mume wako amekufa, kiwanja kinafanywa. Baada ya kusikia mama yule kafiwa na mume wake, kwa hiyo kiwanja kile kina Mungu ukawa anauza uza watu wote, kina Mwalami, wakina nani sijui wanakuja nauza viwanja. Kwa hiyo ukitamka tu unakuja kupigwa mapanga usiku.
hapo nimefika.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa huyu bwana huyu amesema kwamba ameamua asimamie, anasema kwamba ni shemeji yake, kwamba nikisimamia mimi yale maeneo yatachukuliwa, ndio ikabidi aje kusimama baada ya kusikia amenunua.
Tumeshachukua, mpeleke mama nyumbani akapumzike, mjamzito, sio katoa mimba.
Kwa hiyo kiwanja tumejenga na ujenzi umefikia hapa mpaka sasa, ndio amewasimamisha, hamna kujenga.
Anaenda uendelee kujenga, wewe kajenga.
Asante sana.
Machumu, kwa mamlaka nilionayo huyu bibi akaendelee kujenga. Nenda mama, uje ujifungulie ndani ya nyumba yako. Machumu, eneo la huyu bwana tunapiga open space. Mama tuendelee.
Naitwa Mariam Bashir. Naomba maelezo yako.
Karibu mama, ongeza sauti bibi.
Nilikuwa naomba maelezo yako Bashir.
Ndio.
Nina eneo hapo juu nimeuziwa na mzee Karata. Sasa kuna watu wawili wanang'ang'ania,
Aliyekuuzia yuko wapi?
Mzee Karata.
Mzee Karata. Mzee Karata njoo baba. Mzee Karata njoo. Babu, salamu aleikum. Salama. Huyu mama unamfahamu? Mpe, chukua mic. Sio mdogo wako, mwanawe, unamjua huyu?
Haya sasa, huyu mwanangu na mjukuu.
Sasa mzee, mimi hapa nipo kazini. Kwa nini umeuzia eneo watu mara mbili?
Asante sana, nashukuru. Na mimi nilikuwa na kungoja mheshimiwa mzungumze hilo niweze kuelewa na wewe uweze kuelewa. Ni hivi, wewe una kipande chako
Mzee, achana na siasa, sikiliza bana.
umenunua. Hebu sikiliza,
Sikiliza kwanza mzee, nisikilize mzee, niko kazini. Huyo unamjua umjui?
mimi namjua lete,
Umemuuzia eneo hujamuuzia?
nimemuuzia.
Haya, watu wasimsumbue kwenye eneo ulilomuuzia. Kama umeuza mara mbili waambie watoke.
Sasa hakuna mara mbili, ni mara moja, kwa sababu ilifunguliwa kesi ardhi alafu mwenyewe kipande akashinda, ikaja uongozi wa Homboza wakamkabidhi pale sehemu. Wakati huo yule niliyemuuzia nimempa sehemu yangu, nyumba ya vyumba vitatu, bado ringi.
Achana na hao, mimi tunadili na issue ya huyu hapa.
Ndiyo huyu namfahamu.
Wewe nani amekuja kukusumbua? Oya, njooni hapa.
Hawa ambao kuendelea kushitaki mahakama, huyu kadai haki yake, kaenda mbele.
Hapa tuachi mahakamani dadi.
Ndio hivyo,
Mimi nataka wewe ndio umeuza eneo. Kwa nini unauza mara mbili?
sio mara mbili, mara moja nimemuuzia huyu, mara mbili ya Vinyamkela.
Sasa subiri tuende, subiri waje.
Mimi sikuuza mara mbili, hilo nakwambia ukweli mheshimiwa, siuzagi mara mbili.
Haina shida baba. Taratibu, taratibu baba. We mzee, shikamoo. Salamu. Unamjua huyu? Anijibu nachokuuliza. Usiongee ambacho sijakuuliza. Huyu unamfahamu, mfahamu? Unamfahamu? Nisikilize ninachokuuliza. Usinijibu kitu ambacho sijakuuliza. Unamfahamu, humfahamu? Huyu unamfahamu? Humfahamu? Eneo huyu anasema mnamsumbua. Wewe nani alikuuzia? Mwarami ndo alikuuzia. Sasa nenda uchukue pesa zako kwa Mwarami, usimsumbue huyu. Huyu kauziwa na huyu mzee. Yuko wapi? Muitaji. Wewe umeuziwa lini? Mama. 25. 23. Wewe iko wapi kwa nakala zako? Leta hapa.
Sasa mbona ukuelewa? Ileta sasa.
Alafu mzee, na wewe umeuza maeneo mengi sana ya serikali hapo.
Hamna.
Umeuza sana.
Hamna. Mimi nimepewa heka 7 na mimi nimegaiagaia.
Nani alikupa? Nani alikupa?
Kwani kuna sehemu sio kwa yenyewe.
Nijibu swali mzee. Nani alikupa eneo?
Mama, hii mbona karatasi ya juzi? Wewe mzee ulimuuzia huyu lini?
Yupi?
Huyu muda gani?
Muda mrefu tu. Muda mrefu tu. Mama
Hii ya nani?
Benito. Unaiweka pembeni tena kwako hiyo.
Hii mbona wapi? Ah, wewe bwana umefuta hii hapa.
Wewe ndio ushahidi wangu tena unauweka pembeni.
Nakwambiaje? Sikiliza mzee, huyu hapo umefuta hii hapa.
Ndio picha yake ndio hapa ilitoka kwa
Hamna. Wewe sikiliza mzee, acha usanii bwana.
mimi sio mimi nimeuziwa mara ya kwanza.
Unaiweka huko ya
Alafu akanibadilisha akasema basi ngoja tukupe kingine. Wewe mwanamume
Umejenga pale hujajenga?
ya.
sijajenga hili bana.
Haya, hilo eneo tunamwachia huyo mama.
Ongeza.
Na kwako nenda kwa mwanami akupe.
Benito jina
Eneo la serikali. Nenda kwa mwarami. Nyie wanaume mnaweza mkashindana, wanawake hao tuwahurumie. Chukua dokumenti zako. Ulishajiandikisha halmashauri? Uko kwenye mfumo? Wewe ulijiandikisha? Na uko kwenye mfumo? Watakutafutia eneo lingine. Huyu dada asisumbuliwe. Uje Jumaa ngapi? Jumatano ofisini, sawa? Ofisini kwangu. Mwingine yuko wapi? Aje sasa.
Wewe mtafute Jumatano mwende wote kule.
Muje wote sawa? Muje wote. Umsindikize na huyu ili tuwakamilishe, sawa baba? Msigombane.
Eh?
Uwasindikize abuja nao. Nusu ulikula mzigo. Umekula milioni 3 za bure.
Ziko wapi?
Umekula sana babu wala.
Kuletea wewe kwani? Ningekuletea wewe.
Na wewe umeuza maeneo mengi sana hapa.
Yote nimekaribisha mimi hapa.
Karibishaje maeneo ya serikali?
Sasa hivi serikali nayo ipate chochote. Ndio itapata.
Mzee, acha usanii bwana, utafia jela wewe na mpate na kisukari.
Hata nikiwa nje nitakufa wewe.
Acha usanii babu wewe.